الله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, katika sifa ya kiongozi mwadilifu, yaruddu almadhalim, kwa kuwa yeye kwanza hadhulumu wale raia, kadhalika anatazama kila alodhulumiwa, anaregesha ile dhulma alodhulumiwa, na yuwafanya bidii isiweze patikana dhulma aina yoyote kwa raia wake, kwa wale anaowasimamia. Wewe kama mtawali, vipi utaweza kuwasimamia wale watawaliwa wako wasidhulumiwe? Kwa kuwa kwanza wewe huwadhulumu. Lakini ikiwa wewe mwenyewe kiongozi wa wadhulumu wale unaowaongoza, hiyo ushawaambia na wengine, na nyinyi mkitaka kudhulumu fanyeni. Ikiwa wewe kiongozi wawadhulumu wale uwaongozao, ndio ushawaambia wengine, na nyinyi dhulumuni, muna haki ya kudhulumu, ni sawa sawa hivyo mfanyavyo. Lakini ikiwa wewe hudhulumu, ni hakika na wewe utakataza watu wengine wasidhulumu. Hutokubali kuona watu wanadhulumu raia wako, kwa sababu wewe mwenyewe huwadhulumu. Na kiongozi ni yule ambaye kwamba watu wote kwake yeye ni sawa sawa, kwa maana ya musawa bil muadala. Wanaofanya kazi ndio wanaelipwa kwa wingi. Ndio angalia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utajua kwamba Mwenyezi Mungu huyu atafautiana sana na viumbe, ukiangalia haswa kwa upande kama hunu. Kwa Mwenyezi Mungu anayejituma zaidi ndiye mwenye malipo zaidi, sio anayekaa zaidi. Kwa binadamu utakuta mtu yeye pengine amekaa tu yuatia jito, yule abeba, yule afanya hivi, yeye afanya hivi, apandishe simiti, alete jua, achanganye corrugation, sijui karawe hizo, sijui achanganye, amimine, afanye nini, na wewe umekaa tu, kisha wewe una mshahara mkubwa zaidi kushinda yeye. Pengine una kikaratasi tu wa tik tik, karai moja, karai mbili, au tofali moja, yeye wapanda nayo kwa mguu mpaka juu. Yeye alipo tofali shilingi 20, wewe ulipokumwangalia yeye tu tofali shilingi 30. Utajua kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na kiumbe ni kiumbe. Kiumbe hujipangia atakavyo yeye, Mungu hupanga kwa uadilifu. Anayefanya kwa wingi haitolingana kwa Mwenyezi Mungu anayeshika karai kujenga msikiti, anayefukua shimo la msingi, anayepandisha maji, anayefanya nini, itakuwa thawabu zake ni sawasawa na yule anayewapa watu maji ya kunywa, soda, sijui. Alala, huyu ndio thawabu nyingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ajruka ala qadri naswabuka, malipo yako ni kwa kadri ya kuchoka kwako, kadri unavyojisumbua wewe. Sasa kiongozi ni yule ambaye kwamba watu kwake yeye ni sawaum bil muadala. Huyu anafanya kazi ngumu. Leo angalia wanaolinda ndo wana kazi ngumu, mshahara wao ni mdogo. Kiongozi atakiwa mwenye kazi ngumu ndiye ana malipo magumu. Mwenye kazi nyepesi, mtu akae kwenye kiyoyozi tu anapigwa na AC, yeye apata pesa nyingi. Mwingine amesimama kwenye jua saa zote, baada ya miaka mitatu bongo limeshikwa sijui na nini, sijui pressure ni yeye, homa ni yeye, macho hayaoni uzuri. La. Angalia Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, khalifa wa kwanza wa Waislamu, baada ya tu kupewa bai'a, kuvotiwa kwamba yeye ndo awe khalifa wa Waislamu, alisimama akasema maneno haya: amma ba'd ayuha nnas, enyi watu, mimi nimetawalishwa, si mimi nilotawala, sikutagua uchaguzi, uongozi, nimepewa uongozi, na mimi sio kwamba ni mbora zaidi kushinda nyinyi. Basi watu wamesema basi wewe utasimamia, wewe kiongozi bora, wewe uwe kiongozi, lakini haimaanishi kwamba mimi ni bora kushinda nyinyi. Nikifanya zuri, sikiliza kiongozi anavyosema, mkiniona nafanya vizuri, nisaidieni katika ule uzuri nifanyao, nisaidieni ili upate uendeleo ule uzuri. Na mkiniona nimekosea au nakosea, niekeni sawa, niambieni hivi sio sawa, usawa ni hivi. Angalia namna gani kiongozi anafungua milango ya kuweza kuelezwa. Lakini leo wole wako mwambie kiongozi hivyo ufanyavyo si sawa. Wewe kama nani unaambia mimi? Viongozi walikiomba wawekwe sawa, kwa sababu wajua usipowaweka wewe sawa itawaweka hukumu ya Mungu, na hukumu ya Mungu ikiteremka la muaqiba li hukmihi. Kwa hiyo ikiwa munanipenda, mukiniona nafanya mazuri, nisaidieni katika kufanya ule uzuri, na mukiniona nafanya mabaya, nirekebisheni. Asidqu amana, maneno yake aliyoyasema ni haya, ukweli ni amana tumepewa, kwamba tutakiwa kila mmoja ana amana amepewa ya kusema ukweli. Walkadhibu khiana, na kusema urongo ni kukhini, ni kwenda kinyume na maadili, ni kwenda kinyume na maagizo, ni kwenda kinyume na maendeleo. Wadhaifu fikum, na yule mnaomuhesabu nyinyi ni mnyonge kwenu nyinyi, qawiyun indi, mimi kwangu namuhesabu ana nguvu, kwa sababu nyinyi mtazamo wenu mwenye pesa, mwenye mali, huyo ndo anahesabika, asokuwa na kitu hana kitu kwa watu. Mimi yule mnaomuhesabu hana kitu, mimi kwangu ndo namthamini, kwa sababu ni jukumu langu wa kumwangalia. Hatta arjia alayhi haqqahu insha Allahu taala, nitajitahidi mpaka nimregeshee haki yake inayostahiki, nimpe mwenyewe. Yani yule ambaye kwamba ni mdhaifu akanyanyaswa, jukumu ni langu, nitajitahidi mpaka nimregeshee. Walqawiyu fikum, na yule ambaye nyinyi mwamuhesabu ana nguvu, ana cheo, apendekeza, dhaifun indi, kwangu mimi hana thamani. Hata akhudha alhaqa minhu insha Allah taala, mpaka nichukue haki ya watu walioichukua niregeshe kwa wenyewe insha Allah taala. Mimi sijali wewe wamiliki nini, lakini najali ukiwa uko kwenye sawa, na sijali humiliki nini, najali ukiwa uko sawa. Ukidhulumiwa, ukijiona huna mtu wa kukusaidia, mimi niko tayari. La yadau qaumun aljihada fi sabilillah, watu hatoacha kuitetea njia ya Mwenyezi Mungu, kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu, illa dharabahumullahu bidhulli, ila Mungu atawajalia ni wawe wadhalilifu. Tukiacha kuitumikia njia ya Mwenyezi Mungu, tukiacha kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwavyo, Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe madhalilifu, tudhalilishwe kwa namna ya idhilali tofauti tofauti, kwa ajili sisi hatutaki kumtumikia Mwenyezi Mungu. Wala tashi'u alfahishatu fi qaumin illa ammahumullahu bilbala, haienei zinaa kwa watu, hakutoenea uchafu kwa watu, ila Mungu atawaletea balaa tofauti tofauti, maradhi tofauti tofauti, dhiki tofauti tofauti. Angalia leo kila serikali utasikia yalalamika hili na hili, na hawajui sababu ya msingi kwamba zinaa imekuwa nyepesi katika kila nchi. Atiuni, asema nisikilizeni mimi, ma ata'tu Allah, mkiniona mimi nimemsikiliza Mungu. Mnaponiona mimi nifuateni mimi, mnaponiona mimi nimefuata njia ya Mungu wa rasulahu, na nimefuata njia ya mtume.
Nyinyi nifuateni wakati mnapoona kwamba mimi nimefuata maagizo ya Mungu, nimefuata maagizo ya Mtume. Fa idha asaitu Allaha wa rasulahu fala ta'ata li alaykum, mkiniona naenda kinyume, tafadhalini msinifuate ukasema lakini ni kiongozi yule tumsikilize. La, nisikilizeni wakati mimi nikiwa niko kwenye njia ya sawa. Ikiwa nimekwenda wrong, hakuna namna ya kunisikiliza, no way, hamufai kunisikiliza mimi, mwastahiki kunisikiliza na mwawajibika kunisikiliza wakati ikiwapo mimi niko kwenye the right way, njia iliyokuwa sawa. Lakini ikiwa niko kwenye the wrong way, hamufai kunisikiliza kabisa, msinisikilize. Angalia, huyu ndiyo kiongozi ambaye namna gani alikuwa anatoa instruction na information kwa wale watu ambao kwamba yeye atawasimamia, kwamba nyinyi ndio mwaweza kunipelekesha. Mkiniona mimi niko sawa, nendeni na mimi katika usawa. Mkiniona mimi niko makosa, msinikubali mkenda na mimi, nirekebisheni. Na angalia wakati wa khilafa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kisa chake yeye na bwana mmoja alikiitwa Jiblata ibn al-Aiham. Hunu ni mfano mzuri katika tarehe yatuonesha namna gani kiongozi hapelekeshwi na utajiri, hapelekeshwi na sapota, kwamba fulani ana sapota wengi, mimi nitaangalia uadilifu. Hapa uadilifu ni hivi, sijali yeye ana nini ana nini ana nini, mimi sijali hilo. Huyu Jibila au Jublata ibn Adham ni ndo alikuwa akhir umara Bani Ghassan, na hawa Ghasasina, kabila la Bani Ghassan, walikiishi sana Sham, walikuwa katika chini ya dola ya Kirum. Pamoja na Uislamu ulipoenea Uislamu, wao walijiingiza katika dola ya Uislamu. Huyu alisilimu huyu bwana, na Saidna Umar akafurahi sana kwa kusilimu kwake na kuingia kwake katika Uislamu. Na aliwahi kuja Madina, kisha akataka kwenda kufanya umra, akwenda na hija. Na katika alipokuwa yuko Maka, wakati watufu, kuna bwana alikanyaga ile ihramu yake. Huyu bwana alikuwa katika Bani Fazarata, huyu amiri wa Bani Ghassan alikasirika sana, akamchapa kofi la nguvu sana. Na yeye huyo alikuwa ni mwanzo wa kusilimu, mpaka le kofi likamvunja pua. Huyu bwana Alfazari akaenda kwa Sayyidina Umar kumshtakia ile hali iliyomfikia kwamba ya Amiri al-Mu'minin, mimi nilikuwa natufu na kuna bwana mmoja atufu, kwa bahati mbaya nikakanyaga ile ihramu yake, basi huyu bwana amenipiga kofi mpaka amenivunda pua hini. Sayyidina Umar bin al-Khattab hakumwambia yule bwana pole, yajua yule ni kiongozi bwana, tutaleta mashtaka, ukileta mashtaka, kianza mashtaka wale walikuwa si Waislamu watarudi tena wawe makafiri, watafanya namna nini, tutawakosa bwana, Uislamu utakosa nguvu. La, ni haki ni lazima nitumie haki, huyu amedhulumiwa, lazima niisikilize hii kesi. Sayyidina Umar akamuita, akamuuliza, huyu bwana amekuja kushtaki amri kadhaa kadhaa kwamba alikukanyagia haramu yako na wewe ukamchapa kofi mpaka umemwathiri pua hini. Akamwambia ni kweli. Akamuuliza Sayyidina Umar, kwa nini wewe umemdhulumu huyu mtu ukampiga namna hiyo? Akamwambia wewe, ule bwana amwambia Sayyidina Umar, Wewe wamsikitikia sana, yani huyu mbedui, huyu mshamba. Asema mimi wallahi lao sikuheshimu tuko pale kwenye Alkaba ningemuua haswa, asokuwa na adabu huyu. Sayyidina Umar akamwambia, maadamu umekubali umelifanya hili, hakuna budi moja katika mawili, ima muombe msamaha huyu kwa kosa ulilofanya, ima tutukue kiswasi kwa jambo ulilofanya. Hakuna choice. Hiyo jeuri yako ike kando, mimi sielewi jeuri yako, wewe umemkosea huyu. Kwa hiyo moja katika mawili, ima muombe msamaha au kiswasi. Yule bwana akamwambia, vipi bwana, mimi nitukulie kiswasi na huyu mtu wa sokoni? Yani akionyesha kiburi chake, akijionyesha mimi ni fulani. Sayyidina Umar akamwambia, Uislamu umeshawaweka sawa wewe na yeye, hakuna tofauti. Ule bwana akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi nimeona nkisilimu nitakuwa na cheo zaidi ya ile dini nilotoka. Kumbe mimi kusilimu kwangu nimebakia pale pale, tena kule nilikuwa naheshimiwa zaidi. Sayyidina Umar akamwambia, waacha fikra hizo, usipomridhisha huyu bwana ukamwomba msamaha, tutakutukulia kiswasi. Ule bwana amwambia Sayyidina Umar, basi afadhali nirudi tena katika dini ya Unasara, nirudi tena niwe ni Mkristo. Sayyidina Umar akamwambia, ukirudi nitakukata shingo yako, madamu umeshaingia katika Uislamu, ukiingia katika Ukristo na kukata shingo. Ule bwana akamwambia, basi nakuomba nipe nafasi nifikirie mpaka usiku, asubuhi nitakupa jibu. Moja katika mawili, nikwambie tukua kiswasi au niko tayari kumwomba msamaha. Ule bwana akakaa akaona, Sayyidina Umar, mimi nifanyalo halina manufaa, lazima mawili, ima kiswasi, ima nimwombe msamaha, na mimi kumwomba msamaha siwezi. Mimi bwana mtu mwenye kabila tunaojulikana, tuna pesa, muombe msamaha mtu maskini, mtu hata hajulikani, mtu hakuna hata amuelewao ni nani. Ule bwana akamwambia, basi wata, inshallah mimi mpaka asubuhi nitakuwa nimefikia katika jawabu. Sayyidina Umar akamwambia, sawa, nimekupa muda, wewe keti ufikirie mpaka asubuhi utanipa. Ule bwana magharibi ikiingia, akawaambia watu wake, wakatoka wakakimbia. Akakimbia mpaka kufika Konstantania. Hapa tupata somo gani katika kisa kama hichi? Kisa kama hichi twapata namna gani kiongozi haangalii wewe ulionacho nini, uko kwenye haki au huko kwenye haki. Maadamu umedhulumu, pesa zako hazitomfanya kiongozi asirudishe ile dhulma kwa ule alodhulumiwa. Kabila yako haitomfanya ule kiongozi asirudishe dhulma kwa ule alodhulumiwa. Nafasi yako ulionayo kwa jamii haitomfanya ule kiongozi asirudishe dhulma kwa ule uliomdhulumu. Na hii ndio itakiwao kiongozi. Lakini maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, leo mnyonge na akenda kushtaki, basi na ule alokuja kushtakiwa pia, kwa kumuogopa ule mwenye cheo, kwa kumuogopa yule mwenye uwezo, atakwambia we huna adabu, hoja kumshtaki huyu. Sasa wewe ulikuwa unataka nikashtaki kwa nani? Madamu umepewa nafasi ya kuhukumu watu, fahkum baina nnasi bil adli wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabili. Hukumu watu kwa uadilifu, usifuate matamanio. Ah, huyo atanidhuru, hakuna weza kukudhuru. Wama hum bidharina min ahadin, hakuna weza kukudhuru yoyote, wote ni ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Hakuna weza kukudhuru, hakuna weza kukunufaisha, hakuna weza kukuinua daraja, haweza kukunamisha ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe kiongozi, mwangalie Sayyidina Umar namna gani alikuwa na mauqif, Ya maadamu huyu anayejiona, anayejigamba kwamba yeye ana uwezo, ana ufalume, ana sulta, amedhulumu, amekubali, akaamua moja katika mawili, ima muombe msamaha au atukuliwe kiswasi, hakujali kumkosa. Mwisho hata akaamua kwamba uko tayari atoke kwenye dini na atoke, lakini haki lazima isimamishwe kama haki. Na wewe kiongozi na mimi kiongozi, ni lazima haki tuangalie ni haki. Wakati yoyote amekosea, ni mke wako amemkosea mwanamke wa watu, simama kwa haki. Ni mwanao amemkosea mtu, usiangalie lakini huyu mwanangu. Angalia haki. Haki, Mtume swalla sallam atuambia kulil haqa wa in kana murra, sema kweli, hukumu kwa ukweli, japokuwa ni uchungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Usiwe mbali insha Allahu taala, baada ya muda mdogo tukuelezee tena nini baadhi ya sifa ya kiongozi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يالله أطلبك يا خير والي، جد علينا بأكبر عطية.